Huyu ndio Godlove Mwakibete alimaarufu kama Chief Godlove. Anazidi kuwaonyesha watu kuwa yeye sio mtu wa kawaida, ni mtu wa kipekee kabisa, ni mtu maarufu mwenye pesa. So watu wengi sana walikuwa nadhani Chief Godlove sio mtu mwenye fedha, anakuwa anatumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujisifia na kujifanya yeye ana fedha, lakini anazidi kuwaaminisha watu kuwa mtazamo wao haukuwa sahihi. Anazidi kuonyesha kuwa yeye ana fedha, kama mnavyoona hapo msafara wa magari mengi ya kifahari na walinzi hapo wenye silaha za moto kabisa wanavyozidi kumlinda yeye. So inaonekana ni kijana fulani hivi sasa hivi nchini Tanzania amekuwa ni maarufu sana, na amekuwa ni maarufu kutokana na maisha yake binafsi na ambayo anaishi kwenye mitandao ya kijamii, na mabodyguard ni wengi kweli kweli, tofauti na mabodyguard wa wasanii wengi ambao wanakuwa wanatumia, wanakuwa ni mabodyguard ambao hawana silaha, lakini kwa Chief Godlove imekuwa ni tofauti kabisa. Amekuwa akitumia mabodyguard ambao wana silaha za moto kweli kweli. So Chief Godlove alishare video hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo alionyesha yeye alivyokuwa ameongozana na watoto yatima wakienda supermarket. Kama mnavyoona hapo, msafara umekuwa ni mkubwa kweli kweli na watoto ni wengi, zaidi ya watoto 100 ambao Chief Godlove aliweza kuenda nao katika supermarket, na alienda nao waweze kuchagua chochote ambacho wanakitaka. So inaonekana ni upendo wa hali ya juu ambao Chief Godlove anazidi kuonyesha kwenye jamii yake. So ni mara chache sana kwa watu maarufu kuweza kufanya vitu kama hivi hapa. So Chief Godlove, wengi wanajiuliza Chief Godlove anafanya kazi gani na ambayo inamfanya yeye aonekane kuwa ni mtu mwenye wa kitofauti na mwenye pesa, na anazidi kuaminisha watu kuwa yeye ni mtu mwenye pesa na sio maneno tu, ambapo watu wengi sana zamani walikuwa wanamfanya kuwa ni mtu ambaye anaongea tu peke yake lakini hana fedha. Lakini sasa hivi anazidi kuonyesha kwa watu yeye ana fedha, na magari kama mnavyotumia hapa ni magari ya bei kweli kweli. Kuna gari hapo ni Mercedes ambayo ni toleo la 2016, lakini ni gari ambayo kwa pesa za Kitanzania lina thamani ya shilingi milioni 100 kama 65 hivi. Kwa hiyo unaonekana ni namna gani hilo gari lilivyokuwa la gari kweli kweli. Ni ngumu sana kupata hapa nchini Tanzania, lakini Chief Godlove anamiliki na magari zaidi ya 7 ambayo ni ya kifahari. So na anazidi kufanya vizuri sana kwenye upande huu hapo wa motivation, na watu wengi sana wamekuwa inspired. So amewakusanya watoto hapo kama mnavyoona hapo kwenye videos kwa ajili ya kwenda supermarket, ambapo aliwaahidi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa atawapeleka kwa ajili ya kufanya shopping. Na so katika video hiyo hapo ameweza kuonesha namna gani watoto walivyoenda supermarket na walivyofanya shopping ya kwenda kabisa, ambayo ni ya maana kweli kweli, sio shopping ya mchezo mchezo. Maana yake aliwapa watoto uhuru wachague wanachokitaka wao. So ni kitu ambacho ni amazing kweli kweli. Ni ngumu sana kuona mtu maarufu anafanya hivyo. Hata matajiri wengi hapa nchini Tanzania hawawezi kufanya vitu kama hivi, lakini Chief Godlove anazidi kuonyesha kuwa yeye ni mwamba na ana pesa sio za mawazo. So watu wengi sana wameweza kupendezwa na hichi ambacho amekifanya Chief Godlove kupitia mitandao ya kijamii, na umaarufu wake unazidi kukua Tanzania nzima, East Africa pia hapa anazidi kujizolea umaarufu mkubwa takriban ukanda mzima, kuanzia Kongo, Tanzania, Rwanda, Burundi, Kenya na hapa nchini Tanzania pia umaarufu wake unazidi kuwa ni mkubwa. Watu wengi wanajiuliza huyu jamaa anafanya kazi gani, lakini nataka niwaambie next video nitawaambia kazi ambayo anaifanya Chief Godlove ambao watu wengi hatuijui. So nitakuja kuwasanua hapa hapa KOA TV. Cha kufanya uweze cha kwanza kabisa subscribe na turn on notification, pia uweze comment, so ili uwe mtu karibu, mtu ambaye upo jirani na channel yetu ya KOA TV. So nitakuacha na video ambayo inamuonesha Chief Godlove alivyoenda na watoto hao yatima, ili uweze kuona namna gani alivyokuwa na upendo wa dhati dhidi ya watoto yatima na alivyokuwa na moyo wa kitofauti kabisa kuweza kuisaidia jamii yake. Lakini pia Chief Godlove aliweza pia kumsaidia Gigy Money, so alitoa zaidi ya fedha kitanzania 800,000 na ushia hapo aliweza kumsaidia Gigy Money. Tunajua kwamba Gigy Money anapitia katika wakati mgumu sana kutokana na sajali ambazo amekuwa alizifanya, zimempelekea matatizo, anasumbuka sana, anaumwa sana, na Chief Godlove amekuwa ni mtu pekee.
Ambaye anamsaidia sana Gigy Money kwa ajili ya matibabu, na ametoa pesa nyingi sana hizo ambazo aliweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha kuwa ni fedha zaidi ya 800,000 ambazo aliweza kushare katika ukurasa wake wa Instagram. So kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification na kuacha na video hapo uweze kuangalia kwa ukubwa kabisa namna gani Chief Godlove alivyokuwa na upendo wa dhati kabisa na watoto yatima na wanavyomfurahia Chief Godlove kutokana na msaada ambao anawapatia. Chao.
Subirini, subirini, subirini. Subirini. Ah, subirini hapo. Kule. Wewe. Wewe ngapi? Huyu nani? Wewe, anaenda kule. Au sio tu? Taratibu. Taratibu sawa?
Watu wazuri, taratibu, taratibu. Huku watoto.
Nyie ngapi? Hebu angalia macho.
Bali.